Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka Washington DC, Marekani. Na sasa nimpishe Mkamiti Kibayasi kutuarifu yaliyojiri katika habari mbalimbali duniani leo.
Zaidi ya Wamarekani 800,000 hivi sasa wamefariki kutokana na virusi vya korona, ikiwa ni rekodi ya juu kitaifa kutokana na janga la ulimwengu. Idadi hii imefika wakati Marekani imethibitisha kesi milioni 50 za COVID-19 siku ya Jumatatu. Vifo vingi vimerekodiwa miongoni mwa watu ambao hawakuchanjwa pamoja na wazee. Na pia Wamarekani zaidi wamefariki mwaka huu wa 2021 kuliko mwaka 2020. Vifo 100,000 vya mwisho vilitokea katika muda wa wiki 11 zilizopita, kasi ya haraka sana kuliko majira ya baridi yaliyopita. Ni zaidi ya siku 650 tangu Mmarekani wa kwanza kufariki kutokana na COVID-19 huko Seattle katika jimbo la Washington. Mahakama ya Afrika Kusini imetoa maamuzi kuwa rais wa zamani wa taifa hilo Jacob Zuma ni vyema arejee gerezani, ikisema kuwa msamaha wa kiafya ulikuwa kinyume cha sheria. Muda aliokaa nje ya gereza usihesabiwe katika kifungo chake cha miezi 15, mahakama ya Pretoria ilitoa maamuzi. Zuma aliachiliwa Septemba 5 kwa sababu za kiafya ambazo hazikutajwa. Alifungwa jela kwa kushindwa kuhudhuria vikao vya uchunguzi kuhusu rushwa wakati wa urais wake. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 79 alikwenda mwenyewe polisi mwezi Julai baada ya maandamano ya umma, lakini kufungwa kwake kulichochea ghasia pamoja na wizi. Zaidi ya watu 300, wengi wao kwenye ngome ya Zuma katika jimbo la KwaZulu-Natal, walifariki katika maandamano hayo. Umoja wa Mataifa umesema maeneo yaliyokumbwa na mafuriko nchini Sudan Kusini yamekuwa ni changamoto kubwa katika kufikisha misaada kwa waathirika. Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya uratibu wa masuala ya kibinadamu OCHA inasema matatizo ya kifedha pia yameathiri misaada ya kibinadamu. Shirika hilo linasema zaidi ya watu 835,000 kote nchini humo wameathiriwa na mafuriko tangu mwezi Mei. Watu huko Jonglei na majimbo mawili yanayozalisha mafuta Unity na Upper Nile kaskazini mwa nchi hiyo yameripotiwa kuwa katika hali mbaya sana. Wiki iliyopita Nicholas Haysom, mkuu wa tume ya ulinzi wa amani ya Umoja wa Mataifa nchini Sudan Kusini, aliitembelea Bentiu na kujionea hali ilivyo mbaya. Amesema maji ya mafuriko yalikuwa hayapungui na maelfu ya watu wameendelea kutokuwa na makazi ambapo wanahitaji msaada hivi sasa. Amesema matokeo yake huenda yakawa mabaya zaidi katika misingi ya chakula, ukosefu wa usalama, ukosefu wa huduma za afya, elimu na magonjwa yanayosababishwa na maji machafu. Zimbabwe imezidisha masharti nchini humo kwa wiki nyingine mbili kutokana na ongezeko la kesi za virusi vya korona. Kwa mujibu wa hatua mpya, shughuli za serikali zimepunguzwa kwa asilimia 30 isipokuwa kwa huduma muhimu. Mahoteli na nyumba za wageni zimeombwa kutoa huduma za vyumbani ili kuzuia wageni kukusanyika pamoja kwenye migahawa. Biashara zimefungwa wakati wa msimu wa sherehe na wameombwa kufanya hivyo kuanzia Disemba 22. Zimbabwe inakumbana na wimbi la nne la maambukizi baada ya kugundua kuwepo kwa kirusi cha Omicron nchini humo. Kirusi hicho kinasambaa kwa kasi haraka sana katika nchi. Wizara nchini humo imetangaza rekodi ya kesi mbili za kila siku na viwango vya walioambukizwa viko juu hivi sasa. Nchi mpaka hivi sasa imerekodi kesi mpya 5678 hadi jana Jumanne,